Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, na hasa katika ardhi ya Kenya na hasa katika jiji hili la Mombasa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunamshukuru Allah toka tumeingia katika ardhi ya Kenya majambo yanakwenda vizuri. Watu ni wengi sana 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 ambao wanatamani kila mmoja kufanyiwa dua fathil arzaq, kwa maana dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue milango ya riziki, Allah subhanahu wa ta'ala atupe tunayotamani, Allah subhanahu wa ta'ala azifanye riziki zetu zilizokuwa ndogo ziweze kuwa nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah toka juzi baadhi ya watu ambao wamehudhuria na tukawafanyia dua kila mmoja kwa utaratibu utokanao na jina lake katika dua fathil arzaq, ikienda sambamba na miftahul Quran, kwa maana bismillahir rahmanir rahim, ambao ndio ufunguo uliofungulia Quran. Basi tunamwambia ya Rab, ewe Allah, kwa mja wako huyu ambaye ametufikia kwa hurma na utukufu wako, ya Rab, tunakuomba naye mfungulie milango yake ya riziki, mfungulie khairi zake, mfanyie wasaa katika arzaki zake, kama jinsi ambavyo ulivyojalia bismillah kuwa ni ufunguo wa Qur'ani. Basi ya Rabbi, jaalia bismillahir rahmanir rahim pia iwe ni ufunguo wa riziki za kila mmoja, uwe ni ufunguo wa neema kwa kila mmoja, uwe ni ufunguo wa kheri kwa kila mmoja, lakini kadhalika uwe ni ufunguo utakaopandisha majambo ya kila mmoja, hasa katika mafanikio ya yale ambayo tunakusudia kuyaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini ikienda sambamba na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, majina manne: ya Kafi, ya Ghaniyu, ya Fattah, ya Razzaq. Haya ni majina manne ambayo kwayo huenda sambamba kutokana na jina la kila mmoja kwa utaratibu wake biidhnillah, ili kuyafikia malengo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo tunamwambia Allah katika ufunguo alofungulia Qur'ani, basi ndio ufunguo huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwambia ya Rab, tufungulie waja wako kwa hurma na utukufu wako ya Allah. Tunamwambia arba'u kalimati llahi allati unzila ad'uka biha Allah rabba dhil ula wa 19 hurufi bismillah awwalu du'ai bismillahi taqabbala. Tunamwambia ya Allah, arba'u kalimati llahi allati unzila, ya Allah, kutokana na ukubwa na utukufu wa maneno manne ambayo kwayo wewe Allah subhanahu wa ta'ala umeweka ndani ya maneno hayo ufunguo ulio bora wenye power, ufunguo ulio bora wenye nuru, ufunguo ulio bora wenye matendo ambayo yatakayotekeleza yale ambayo waja wako wanakuomba na kuyatamani kwa hurma na utukufu wako. Maneno manne ambayo neno la kwanza ni bismi, neno la pili Allahi, neno la tatu Arrahmani, na neno la nne Arrahim. Kwa maneno haya manne biidhnillah subhanahu wa ta'ala, allati unzila, ambayo yameteremshwa maneno hayo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwambia nini Mwenyezi Mungu? Tunamwambia ad'uka biha Allah rabba dhil ula.
Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu kwa maneno haya manne, ya Allah, tunakuomba ewe mwenye utukufu, iwe ni ufunguo katika riziki zetu, ewe mwenye utukufu, iwe ni ufunguo katika kazi zetu, iwe ni ewe mwenye utukufu, maneno haya manne yawe kadhalika ni tausii fil arzaq, yafanye wasaa, riziki iwe pana, iwe nyingi, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Lakini tunamwambia wa tisata ashara hurufi bismillah, na ya Rabbi, katika kila harufi moja miongoni mwa harufi 19 ambazo kwazo zimeitengeneza bismillah, ya Allah tunakuomba kwa kuwa ndio ufunguo ambayo umefungulia kwayo Qur'an, ya Rabbi jaalia kuwa ndio ufunguo utakaofungulia kwayo pale penye mazito ambayo sisi yametuegama. Tunamwambia ya Rabbi, katika hali za aina kadha, awalu duai bismillahi taqabbala. Tunamwambia kwa harufi 19 ambayo ndio ufunguo wa Qur'an, kwa maneno manne ambayo ndio ufunguo wa Qur'an, ya Rabbi tunafanya kuwa ndio mwanzo wa dua yetu, ya Rabbi, na tunakuomba taqabbal dua kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Hii ni dua maalum ya fathi al-arzaq, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie milango ya riziki na atufanyie wasaa, kwa maana riziki iwe kwa wingi kwa hurma na utukufu wake ya Allah ya Rabbal alamin, na ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kwa wakazi wa Mombasa, wapo baadhi ya watu ambao juzi tumeanza kuwafanyia utaratibu wale watu watano. Alhamdulillah, mpaka sasa watu wanne tayari wamenipigia simu na wamesema alhamdulillah, tunaona nuru katika yale majambo yetu, sasa yanaanza kunyooka. Nasi tunasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakuna ujanja wa yoyote kuyafanya haya wala mwenye nguvu na pawa ya kuyafanya haya, bali ni mmoja wa pekee, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi tunamuomba yeye kwa taratibu bora, nasi tunamuomba yeye kwa mujibu wa aina namna lilivyo jina lako, nasi tunamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tukishiriki nawe katika utaratibu uliokuwa bora, Allah yu tayari kutupa yale ambayo tunayoyatamani na kuyataraji, bila kusahau wale watu ambao bila shaka wameshiriki nasi biidhnillah, tumewapatia tanwirul jasad, dawa bora kabisa ziitwazo tanwirul jasadi 4 bure kabisa bila gharama. Dawa hizi kwa ajili ya kunawirisha miili yao, kutia nuru miili, kuondosha nuksi, kuondosha mabalaa na mikosi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukawapatia dawa bora kabisa inayoitwa Al-Ankis. Hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kuvunja vunja machawi yaliyo katika miili yao, kutegua tegua mitego ya kichawi waliotegewa ili kuharibu maisha yao, lakini kadhalika vile vile kuondosha yale machawi ambayo kwayo huharibu mafanikio yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sasa tayari wamekwisha anza kutumia na alhamdulillah, wanasema majambo yanakwenda vizuri. Orodha ya watu tuliokuwa nayo ni kubwa sana, watu ni wengi sana, lakini tumeweka utaratibu kwa siku tunawafanyia watu watano tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kuepuka msongamano mrefu kabisa. Na inshallah nawe kama utapata taarifa hii na wewe unataka pia ufanyiwe dua hii, basi jambo la msingi tutafute kwa namba hizo ambazo unazoziona hapo, upewe utaratibu wa namna ulivyo, na lau utautekeleza utaratibu huo na sharti ambazo bila shaka tutakazokuelekeza, huenda na wewe ukaingia katika orodha ya watu hawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mfanyaji katika yale tunayoyataraji. Bila shaka ufahamu, dua anayejibu ni Allah, dawa ni sababu, na mfanyaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane mimi na wewe katika asbabi hizi, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kila la kheri. Na bila shaka mara nyingi sana tumekuwa sisi tukiomba dua tukimwambia ya Rabbi, yoyote katika waja wako ambaye wewe umemkadiria Akija kwetu asipate nafuu, akija kwetu asipone, akija kwetu asifanikiwe katika majambo yake. Tunamwambia Mwenyezi Mungu, mtu wa namna hiyo ya Allah usimlete kwetu, tia uzito katika nafsi yake, tia uzito katika majambo yake, asije kwetu. Lakini yule ambaye wewe Allah subhanahu wa ta'ala umemkadiria ya kwamba akipita katika mikono yetu Allah utamjalia majambo yake yawe kama anavyotamani, huyo ya Allah tunakuomba tuletee. Kwa hivyo ukijiona umepata wepesi wa kuja mahala tulipo, huenda Allah subhanahu wa ta'ala amekuteua wewe ni miongoni mwa wale ambao kupitia sisi huenda ukafanikiwa. Lakini ukijiona umekuwa mutasawif, nitakwenda kesho, nitakwenda kesho, nitakwenda kesho kutwa, nitafanya siku fulani, nitafanya siku fulani, basi huenda wewe ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria msifanikiwe kupitia kwetu. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu, ukijiona umekuja kwetu, tunaamini kwa 100% Allah anahitaji kupitisha ponyo ya maradhi yako, anahitaji Allah subhanahu wa ta'ala kupitisha mafanikio ya majambo yako na shughuli zako na riziki zako katika mikono yetu. Wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun. Imamu Shafi'i anasema, na mtu bora zaidi miongoni mwa watu waliokuwa bora ni yule ambaye kupitia mikono yake haja nyingi za watu zinakwenda kufanikiwa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ewe ndugu yangu kupitia mikono yetu ikawa ni sehemu ya mafanikio yako biidhnillah. Fanya haraka, tuna siku chache hapa katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na orodha ni ndefu kabisa ya watu, na kila siku tunawafanyia watu watano tu. Nawe kama unahitaji kuwa katika orodha, basi tutafute kwa namba hizo, tupigie, tutakupa utaratibu. Ukitekeleza shurut, basi utaingizwa katika utaratibu huu. Allah yu tayari kutufanyia majambo yetu biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.